Daktari Slaa aibuka na Tundu Lissu na Chadema ni wanafiki. Daktari Willibrod Slaa, mwanachama mwandamizi mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameibuka na unafiki mkubwa ndani ya chama chake cha zamani, akitoa ukweli ambao umekuwa ukinong'onwa lakini hautamkwi waziwazi. Ameamua kusema bila kificho kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inatamka mambo makubwa, lakini vitendo vyao vinaonyesha picha tofauti na mambo vinavyoyatamka. Daktari Willibrod Slaa ameeleza waziwazi jinsi anavyokerwa na ukimya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya tuhuma za rushwa zinazotolewa na Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama hicho. Katika nafasi yake, Lissu angeweza kutumia madaraka yake kuhakikisha tuhuma hizo zinajadiliwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kufanyiwa kazi ili ukweli ujulikane, lakini kinyume chake Lissu amenyamaza huku akiwalaghai wa Tanzania na kauli za uongo dhidi ya Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake. Ukweli unaelezwa na Daktari Slaa ni wa kushtusha. Tundu Lissu na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawatekelezi wanayoyahubiri. Lissu amepata umaarufu kwa kukosoa na kukashifu Chama cha Mapinduzi CCM. Ameshindwa kukemea mambo yanayofukuta ndani ya chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwemo suala la rushwa, mgongano wa ndani kwa ndani na unafiki wa hali ya juu. Kauli za Daktari Slaa ni onyo kwa Watanzania na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sio kile wanachodai kuwa wanahubiri haki na uwazi kwa umma, lakini ndani ya chama hicho kuna ufisadi, kutupiana vijembe na usaliti ambao haujasuluhishwa. Kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawawezi kusafisha nyumba yao wenyewe, vipi wawe na maadili ya kuongoza nchi? Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeshindwa kuonyesha uwajibikaji, uadilifu na ukweli. Daktari Slaa amefichua unafiki wao kwa ulimwengu. Wanasema kuwa wanapigania haki na uwazi, ni wale wale wanaoficha rushwa na uozo ndani ya chama chao, wakati wamefika kwa Watanzania kuwaeleza kwamba Chadema ni chama kinachokosoa, kinacholeta dira na hakiwezi kuamini kuongozwa taifa letu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaongozwa na rushwa kwa ndani umomo na unafiki ndani ya chama chao. Ni maneno ya Daktari Slaa akitoa maneno yao. Mwanachama mwandamizi mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameibua unafiki mkubwa ndani ya chama chake cha zamani, ukweli ambao umekuwa ukinong'onwa lakini hautakiwi wazi wazi kusemwa hadharani. Ameamua kusema bila kificho kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inatamka mambo makubwa, lakini vitendo vyao vinaonyesha picha tofauti na mambo vinavyoyatamka. Hatimaye Tundu Lissu atoa kauli ya tutakubali mwaka huu na mwaka ujao waharibu uchaguzi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiongea na waandishi wa habari katika ukumbi wa Kanisa Katoliki mkoani Singida amesema hatutakubali mwaka huu na mwaka ujao waharibu uchaguzi. Jeshi la Israeli la kamata ndege zisizo na rubani huko Eilat. Jeshi la Israeli limesema kuwa vikosi vyake vilikamata ndege zisizo na rubani alfajiri ya Jumanne ambayo ilivuka kutoka mashariki kuelekea eneo la mpaka wa Wadi Araba kusini mwa nchi hiyo. Mamlaka ya utangazaji ya Israeli ilisema kuwa uingiliaji wa anga ulifanyika Eilat kusini mwa Israeli na kwamba maelezo bado yanachunguzwa. Tovuti ya Israeli Amtum iliripoti ripoti za awali uvamizi wa anga kwenye eneo la Eilat kusini mwa Israeli. Vyombo vya habari vya Yemeni viliripoti Jumatatu jioni kwamba ndege za Marekani na Uingereza zilishambulia mara tatu eneo la Elfaza katika wilaya ya Altum kusini mkoa wa Eldash. Jumatatu asubuhi, mashambulizi ya Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen yalifanywa upya na mashambulizi 9 yalifanywa kwenye majimbo ya Amrani na Saadani. Katika maktaba nyingine, kamati kuu ya Marekani ilitangaza kufanya mashambulizi katika maeneo 9 nchini Syria yenye uhusiano na makundi ya Irani katika muda wa saa 24 zilizopita. Aliendelea kusema mashambulio hayo yatapunguza uwezo wa vikundi vinavyoongozwa na vinaungwa mkono na Irani kuanzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vyetu.
Na mashambulizi haya yatakuja kujibu mashambulio mengine yanayolenga vikosi vyao. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye jeshi la Israeli limesema kuwa vikosi vyake vilikamata ndege zisizo na rubani alfajiri ya Jumanne ambavyo iliruka kutoka mashariki kuelekea eneo la mpaka wa Wadi Araba kusini mwa nchi hiyo. Hatimaye Chadema watoa kauli, wagombea wetu wamekuwa pingamizi na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Serengeti kimezungumza na waandishi wa habari na kutoa malalamiko kwa tume ya uchaguzi kwa madai viongozi wao wameenguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa kutoka Serengeti. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Serengeti kimezungumza na waandishi wa habari na kutoa malalamiko kwa tume ya uchaguzi kwa madai viongozi wao wameenguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Na hatimaye Hezbollah yatangaza kulipua kituo cha jeshi cha Israel. Hezbollah imetangaza siku ya Ijumaa kuwa imerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji wa Israel na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya saa 24, huku kukiwa na makubaliano ya wazi kati ya pande zote mbili kwa muda wa wiki 7. Kundi hilo lilisema katika taarifa yake kwamba wapiganaji wake walilenga kambi ya wanamaji wa Stella Maris iliyoko kaskazini magharibi mwa Haifa kwa msululu wa makombora ambayo ilisema ni pamoja na uchunguzi wa majini na ufuatiliaji. Katika taarifa ya pili ya chama hicho kiliripoti kwamba kililenga kambi ya Ramat David na uwanja wa ndege kusini mashariki mwa Haifa kwa msululu wa makombora yenye ubora. Aliendelea kusema kuwa mashambulizi hayo mawili yalikuja kujibu mashambulizi ya mauaji yaliyofanywa na adui wa Israeli nchini Lebanon. Baada ya takriban mwaka mmoja wa kushambulia kwa makombora katika mpaka wa Lebanon na Israeli, Israeli ilianza kampeni kali ya anga dhidi ya maeneo ya Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut na kusini mashariki mwa Lebanon. Tarehe 30 mwezi huu ilitangaza kuanza kwa mashambulizi machache ya ardhini kusini mwa nchi hiyo, ambapo inaanzisha mashambulizi na kujumuisha katika mapigano na Hezbollah. Ongezeko la mashambulizi ya hivi punde linasababisha vifo vya zaidi ya watu 26,000 nchini Lebanon, katika jumla zaidi ya watu 3,000 waliouawa na mashambulizi ya jeshi la Israeli tangu mapigano hayo yalipoanza kati ya Hezbollah na Israeli Oktoba 8 mwaka 2023. Hezbollah ilisema inakaribisha juhudi zozote za kusitisha vita, lakini haiwezi matumaini yake kuyaweka katika utawala maalum wa Marekani kuhusu usitishaji mapigano nchini Lebanon. Kauli hii inatolewa na Ibrahim Moussa, mwanachama wa kambi ya uhalifu ya Hezbollah kwa mgawano katika bunge la Lebanon, alipokuwa akijibu swali kuhusu ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais nchini Marekani. Ushindi wa Trump unaweza kukamilisha mabadiliko katika chama kilicho madarakani, lakini Israeli inafuata karibu sera sawa, Mohsen alisema na kuongeza, tunataka kuona hatua na tunataka kuona maamuzi yakichukuliwa. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye Hezbollah imetangaza siku ya Ijumaa kuwa imerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji wa Israeli na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya saa 24, huku kukiwa na makubaliano ya wazi kati ya pande zote mbili kwa muda wa wiki 7. Marekani yashambulia maeneo ya kijeshi huko Yemen. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanya mashambulizi kadhaa kwenye maghala ya kuhifadhia silaha ya Yemen siku ya Jumamosi. Kulingana na ripoti hii, vifaa hivyo vinajumuisha silaha ambazo zilitumiwa kulenga meli za kijeshi na za kiraia katika maji ya kimataifa ya Bahari ya Sham. Kituo cha televisheni cha El Masira kwenye uhusiano wa Yemen pia kiliripoti kwamba mashambulizi matatu ya anga ya Marekani na Uingereza yalilenga wilaya ya Sabani kusini mwa mji mkuu Sanaa na maeneo mengine. Uingereza imekana kuhusika na shambulio hilo huko Masira, ikiwa nukuu walioshuhudia wakisema safari nyingi za ndege zimefanyika katika maeneo tofauti Sanaa na milipuko ikisikika katika maeneo tofauti ya mji mkuu.
Tangu Januari mwaka huu, Marekani na Uingereza zimelenga mara kwa mara shabaha huko Yemen ili kukabiliana na mashambulizi ya kundi dhidi ya meli katika bahari ya Sham na Ghuba ya Aden. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Irani wamesema mashambulizi hayo yanalenga meli zenye mahusiano na Israel na yanatekelezwa kama ishara ya mshikamano wa Palestina kuhusu vita vya Gaza. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Wizara ya Ulinzi wa Marekani imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanya mashambulizi kadhaa kwenye maghala kuhifadhia silaha za Houthi huko nchini Yemen usiku wa Jumamosi.